Ya mwisho kabisa, ambapo kwamba si ya mwisho kwa amali ambapo kwamba utapata haji, lakini ya mwisho tunaoitaja hapa leo kwa wakati. Asema Mtume Muhammad sallam, imepokea hadithi, amekuja mwanamke kwa Mtume sallam, hata na hii hadithi yaitwa maarufu ka wafidatun nisa, yani mwanamke aliyokuja kwa Mtume kama mjumbe wa wanawake wenzake. Si kuna women rep leo? Kwanzia Mtume kwa kuna women rep. Fahamiana hiyo, huyu aliyezungumza hapa alikuwa ni women rep wakati wa Mtume Muhammad sallam. Amekuja kwa Mtume na Mtume amekaa na masahaba zake. Faqalat, mwanamke asema, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, yani manake nakukomboa kwa babangu na mamangu, niko tayari kumlose baba na mama kwa ajili ya kukusave wewe. Inni wafidatun nisai ilaika, mimi nimetumwa mjumbe wa wanawake kwako wewe. Wa'lam, na ujue, nafsi laka alfidani, na kukomboa kwa nafsi yangu, jua ama innahu ma min imra'atin, hakuna mwanamke kainatan fi sharqin wala gharbin, huyu mwanamke awe yuko east awe yuko awe pale azungumza ni Madina, manake mtume huyu mwanamke azungumza, manake huu ulimi ninaozungumza nao ndio feeling ya mwanamke yote duniani. Sami'at bi makhraji hadha au lam tasma', amesikia kwa ninakuja kwako ama hakujua, manake pia amezaliwa ama hajazaliwa. Illa wahiya mithla rai, isipokuwa huyo mwanamke itakuwa maoni yangu na mawazo yake ni kama haya haya. Yani nakwambia mimi siko nakwambia ni mimi tu, ni maoni ya wanawake wote watafikiria hivi. Asemaje? Asema inna Allaha ba'athaka bilhaqqi ila arrijali wan nisa, Mungu hajakutuma wewe ni mtume wa wanaume, Mungu amekutuma wewe kwa haki, ili haki ifikishe kwa wanaume na wanawake. Wasema gender equality, yani wewe umetumwa ni kwa wanaume na kwa wanawake. Angalia haki, yani wewe imagine wakati wa Mtume sallam, mwanamke atoke afike katikati ya masahaba azungumze kwa uhuru kama huu, kwa guts kama hizi. Haya pengine katika miaka 100 nyuma ukiyafanya Mtume mbele ya masahaba, mwanamke amekuja akamwambia mimi nataka kuzungumza unisikize. Namwambia Mungu amekutuma wewe kwa wanaume na wanawake. Akasema fa amanna bika wa biilahika alladhi arsalaka, tukakuamini wewe na Mola wako aliyokutuma pia tumemwamini. Wa inna ma'shara an-nisa, huyu mwanamke asema na sisi jamii ya wanawake, mahsuratun maqsuratun qawaidu buyuti, sisi wanawake tumefungika tumestirika, qawaidu buyutikum, tumekaa katika majumba yenu wanaume. Wa maqdha shahawatikum, na sisi wanawake, azungumza mwanamke kuwa sisi wanawake ni sehemu ya nyinyi kutekeleza shahwa yenu. Au sisi wanaume hapa, ukitaka shahwa yako uenda kuitoa wapi? Uenda kuitoa kwa mwanamke. Kwa hivyo asema sisi wanawake tumejifungika nyumbani, si ndio wanazungumza leo wanawake? Kuna haraka inaitwa feminism, anisawia. Kwa nini kukaa nyumbani? Toka, baba atoke na mama naye atoke. Sasa huyu mwanamke asema sisi tuko nyumbani, hatutoki, tuwasubiri nyinyi mkija, tumewapikia, mwataka kitanda tuwapatie na haki ya kitanda. Kisha wahamilati auladikum, tuwabebea na mimba. Ushaona mwana mimba? Watoto unao lakini mimba umbeba yeye. Alafu hujakuwa mpa wewe mimba kubeba, lakini mwanamke akubebea mimba. Alhamdulillah. Wa innakum ma'ashara ar-rijal, hii wanaume, jamii ya wanaume, fuddiltum alaina, umefadhilishwa na Mola juu yetu sisi, biljum'ati wal jamaat, kwa nyinyi mwaweza kwenda kuswali Ijumaa na mwaenda kuswali. Ushaona wanawake enda kuswali jamaa ama Ijumaa? Hiyo ni katika bid'a kama waenda wanawake na kwenda kuswali Ijumaa na yamehimizwa katika dini wanawake kufanya jamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wana majukumu mingi nyumbani. Kule kutoka toka kwao kuna poteza majukumu ya yani, ikiwa kama ingekuwa kuna makubwa ya kutokewa wangetoambiwa watoke kuswali Ijumaa, lakini hawakuambiwa hayo. Leo waambiwa watoke wafanye kazi, watoke waende Na maskuli masaa asubuhi mpaka jioni waende. Sisemi wasome elimu, elimu wasome, lakini si lazima kusoma elimu kuanzia alfajiri hadi baada ya isha. Leo kuna watoto wewe kutoka alfajiri wao wako stage, na ukitoka sasa baada ya isha utaona watu kwa skuli. Yaani swala tano zawapata kwa wapi? Wako skuli. Kwa waswali hawaswali, Allahu a'lam. Kwa hivyo kama sikatazi wanawake kwenda kuswali Jumaa, lakini nasema haikuhimizwa katika dini. Akienda ameenda, lakini haikuhimizwa kwenda kuswali Jumaa, wala ilohimizwa wanawake kuswali Idi imehimizwa, lakini Jumaa na jamaa kwa wanawake hakuna targhib. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maslahi mengine nyumbani yataharibika wakitoka kwao. Fahamiana? Wanaume tayari mko nje mwatafuta, kwa hivyo ingieni msikitini. Akasema baada ya Jumaa na jamaa mkapewa fadhila wa iyadatul marid, kwenda kutembelea wagonjwa. Hii pia imehimizwa wanaume, wanawake hakuhimizwa sana kutembelea wagonjwa. Leo utaona kuna group zitengenezwa wanawake za kutembelea wagonjwa. Si makosa, lakini wewe umeolewa, una watoto, kisha sijui wewe ni member katika group fulani, kila siku leo umeenda hospitali Coast General, leo umeenda Mewa, leo umeenda Alliance, leo sijui umeenda hospitali fulani, umeenda kutembelea wagonjwa. Una mume nyumbani, leo umeenda kutembelea wagonjwa, kesho umeenda kutembelea mayatima, kesho umeenda hivi vyama vya wanawake. Yani semi si vizuri, lakini lazima ziangaliwe wafanya nini. Chama cha wanawake kusanye pesa, sawa, sijui wawezeshe, wasaidie wanaume, sawa, waangalie wajane, waangalie lakini kwa wanawake wanachama kila wiki sijui watoka waenda mahali fulani dawa, hakuna dawa hiyo. Hiyo ni kupoteza majukumu ya nyumbani. Pengine mtu anaona nazungumza kiumeume sana, lakini nakwambia ukweli. Leo hapa sisi tunalalamika tu wanawake kuchelewa harusini, harusi ambazo zina msimu. Wewe leo uko nyumbani wasubiri ukirudi nyumbani chakula, kwamba mke akwambia bana kwenda kutembelea wagonjwa, kwenda sijui kuangalia mayatima orphanage fulani, sijui nakwenda kuna fundraising fulani, sijui nakwenda kuna sijui mkutano fulani Tononoka Hall, sijui kuna blood donation. Yote haya ni mambo ya wanaume kufanya. Mwanamke akifanya atapata thawabu zake, lakini yategemea amewacha nini nyumbani. Ikiwa kuna jukumu la faradhi ameliwacha atapata madhambi, na ikiwa atoka bila ruhusa mume wake pia atapata. Ndio maana dini haikumhimiza, kwa sababu ajua huyu mwanamke ima kwenye idhini ya baba ama idhini ya mume ama kwenye majukumu ya mtoto. Kwa hivyo ukiwa wewe kila saa wataka kwenda huku kwenda huku kwenda huku, hii ikiwa wagonjwa ni mpaka wewe ni mgonjwa wa mamako, mtu wako wa karibu, lakini ati kwenda hospitali kutembelea wagonjwa kwa jumla, hiyo ni ya wanaume. Na kama yani pengine maneno haya hayakufurahishi, pole, lakini ukweli husemwa. Na dalili ni kwa huyu mwanamke amwambia Mtume kuwa nyinyi wanaume mumpawa Jumaa na jamaa na kutembelea wagonjwa, wa shuhudul janaiz. Hii ndio bid'a nyingine mpya kwa wanawake. Siku hizi kaenda maziara nyingine utaona wanawake nao toka kwenda makaburi, ama hakuna? Mjaona? Wallahi mambo yashangaza. Jeneza imewekewa ni wanaume kuswali, kufuka, yani kuzika, kusindikiza, mambo ya wanaume. Wanawake waingiliana wapi kwenda kuzika jeneza? Lakini tunaona leo imekuwa kama trend, kwa watu wakienda kuzika na wanawake nao wafuata nyuma, tena majilbabu pengine na mabuibui na vizuri, si mchana si usiku. Ni katika bid'a. Na mwanamke hafai, hatakiwi kwenda kaifa ikiwa atoka kwa ajili sijui ya kesha fulani, sijui ya harusi ya nani. Ikiwa haya ni mambo ambayo kama tuzungumza ni ibada, kutembelea mgonjwa, jamaa, jumaa, kuzika, haya ni mambo ambayo ni ibada, mengine ni ya faradhi, lakini mwanamke ambiwa asiende. Kaifa kutoka kwenda hina party, kitchen party, chicken party, yani sijui kadha kadha kadha, yote watoka. Kwa sababu mwanamke hakuna kizuri kwake kama nyumbani kwake. Maana siku hizi ukizungumza inaonekana wewe umepitwa na wakati, lakini wallahi utakuja kukumbuka siku moja. Kwa hivyo mwanamke amwambia Mtume, Nyinyi mmetushinda kwa jumaa, jamaa, kutembelea wagonjwa na kushuhudia jeneza. Sasa sisi tufanye nini tuwe kama nyinyi? Kwa hivyo sote sisi tulioko hapa, ikiwa mke wako, binti yako sijui atakwenda kuzika, sijui kuhudhuria jeneza, mwanamke matanga yake isha nyumbani pale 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 kulipofiliwa. Kufuata jeneza kwa mwanamke ni bid'a munkara, haitakiwi. Kwenda kutembelea wagonjwa wa public haitakiwi, isipokuwa ikiwa kuna dharura fulani. Fahamiana, kutia na imani watu, lakini pia iwe hakuna madhara mengine yatapatikana, iwe ametoka amejistiri. Wako wapi kwenye kujistiri leo? Watu waenda umra na haji hawajistiri, waenda kule umra na haji bado na makeup na manini na manini. Kwa hivyo asema washuhudul janaiz, akasema wal hajju ba'da al hajj, na kwenda haji, sababu zamani haji ni safari, na safari ni dharubu, na si wanawake hawawezi, mwanamke ana mtoto ana nini. Kwa hivyo walikuwa wengi waliokwenda haji zamani ilikuwa ni wanaume. Siku hizi wanawake mashallah ndio wengi kushinda. Sasa hii kihesabu waliokwenda haji mwaka huu na miaka iliyopita, wanawake ndio wengi kushinda wanaume. Lakini hii yazungumza zamani, sababu na pia mwanamke ilikuwa hafanyi kazi, ili kwenda mwanamke kwenda haji mpaka mume wake afanye nini? Ampeleke. Lakini mwanamume uwezo wake, mwanamke hana haji wajibu mpaka ikiwa hana kazi, hana uwezo, mpaka mume wake afanye nini? Amwezeshe, ama amerithi mali. Sawa, amerithi mali kwa babake akanini. Lakini sana sana ni leo mke ndo ampeleke, mume ampeleke mke wake. Lakini siku hizi kuna wanaume wapelekwa na wake zao haji. Kuna wanaume wameoa lakini wamewekwa na wake zao. Wala usiombe hiyo, wala usiseme ni sunna, hakuna sunna hiyo. Unasingizia bana mtume aliyeko na sayyidina, hakuna mtume sallallahu hakuwekwa. Mtume akifanya kazi mwenyewe, alijitengezea pesa zake mwenyewe, akijitengea majukumu yake mwenyewe. Kwa hiyo usisingizie mtume kwa advantage, kwa kutaka mteremko. Sababu mtume pia alikaa na Sayyida Khadija, hakuna mteremko huo. Fanya kazi, uangalie nyumba yako. Akamwambia wa afdalu min dhalika, na juu ya yote hayo, baada ya kutembelea wagonjwa, jeneza, jumaa, jamaa, asema fuddiltum alaina bil jihad, mkawa mwenda jihadi. Wanawake ilikuwa jihadi wakienda kidogo kwa first aid. Akasema huyu mwanamke, wa inna ar-rajula minkum, na katika nyinyi wanaume mmoja wenu haji ama umra ama katika jihadi, hafidhna lakum, sisi baki nyumbani tuangalia mali yenu, wa ghazalna lakum athwaban, tukawafulia nguo zenu, wa rabbaina lakum auladakum, tukawalelea watoto wenu, fama nusharikukum fil ajri ya Rasulullah. Mwanamke auliza, nyinyi mwafanya yote kwa sababu sisi tuko nyumbani tuwashikia mengine ndio mkaweza kufanya yale. Je, tuna share yetu katika thawabu? Mwanamke ana akili ama ana akili? Sio waleo watakana wao kutoka. Mwenye akili yule abaki nyumbani apate malipo, lakini akili ya leo wataka na yeye atoke ataabike ndio apate. Akili ni kwa mume wangu atoka, mwache atoke, lakini akienda huko anapokwenda mimi malipo ni leo. Ingekuwa ni ule mshahara umeandikwa kazi, mfano mume wako ameandikwa kazi hapa wa 100,000, yule bosi akasema kimpa 100,000 na naenda kupa 100,000, utasema nitabaki nyumbani ama utasema nitatoka kufanya kazi? Akwambia usitoke, weka nyumbani, lakini mimi nikimlipa mume wako 100,000 na wewe utabaki nyumbani au utatoka? Utabaki nyumbani kwa sababu pesa waiona. Na hapa huyu mwanamke auliza, fama nusharikukum fil ajr, sisi tuna fungu gani katika hizi thawabu zenu za jeneza, za mgonjwa, za jihadi, za yote mnaoyafanya, haj, umra, sisi fungu letu ni lipi? Mtume akamwambia, qala, Mtume faltafata na Mtume akageuka ila ashabi, akaangalia masahaba zake. Kabla kumjibu yule mwanamke akageuka akaangalia masahaba zake. Thumma qala, akauliza masahaba, hal sami'tum maqalata imra'atin qattu ahsana min mas'alatiha fi amri diniha min hadhihi? Je, mshawahi nyinyi wanaume masahaba kusikia mwanamke anayeuliza swali kuhusu dini lake akauliza vizuri na kwa uhodari kushinda huyu? Masahaba wakasema, ya Rasulullah, kwa mwanamke aweza kufikiria this far, manake Yani kuwa amefikiria, ametaka yeye asitoke lakini apate mshahara. Lakini waleo wataka kutoka hata kama apate mshahara, bora si watoka na mimi natoka, si ndio? Kwa hivyo leo huyu asema sitaki kutoka, sisi tunataka fungu letu ni lipi? Manake wao wajua hii mishahara hapa hayana maana, atayacha hapa hapa, lakini huko mbele ya Mungu thawabu nyinyi mapata za hija, za jihadi, za mgonjwa, za maiti, za jamaa, za jumaa, za haji. Sisi tupata nini? Faltafata nabii, mtume akageuka tena kwa yule mwanamke. Thumma qala, akamwambia insarifi, nenda rudi huko ulipotoka, ayatul mara, nenda wa alami wa a'limi man khalfaki minan nisa, na uwajulishe wanawake walioko nyuma yako wewe. Manake hao waliosema mashriq na maghrib, yani wanawake wote duniani walioko leo wote wajulishe haya maneno. Anna husna tabauli ihdakunna lizawjiha, kuwa katika ndoa ya mume wako kuwa mke mzuri kwa mume wako, wa talabiha mardatahu, kutaka radhi za mume wako, wattiba'ahu muwafaqata, na kufata, yani kumfuata na umwambia, asema ta'dilu dhalika kullu. Hayo wewe kuwa uko nyumbani kwako ni mke wa mtu, wasikia amri ya mume wako, mwanamke wangu usifanye hivi usifanye hivi, yale ya halali, ukawa amridhisha mume wako, asema ta'dilu dhalika. Pengine katika wanaume kuna ambao kwamba hawezi kwenda haji, katika wanaume kuna ambao hawezi kwenda jihadi, lakini wewe ukifanya hilo utapata thawabu zote hizo, kuanzia Jumaa, jamaa, haji, umra, kutembelea mgonjwa, kuzika, jihadi na zote zile utapata kwa kuwa wewe ni mke mzuri na radhi wa mume wako unazo. Qala, asema sahaba, fa adbarat almar'atu, mwanamke akaenda, wa hiya tuhallilu wa tukabbiru istibsharan. Kwa lugha leo ametoka naye vigelegele, lakini wale kwa hawajui vigelegele, wajua la ilaha illa Allah, Allahu akbar, maana yake furaha yake alionayo, amepawa zawadi hajawahi. Maana wewe uko nyumbani kwako, yule maskini aweza kwenda kule akauliwa kwenye jihadi, aenda Jumaa akachoka, akaibwa na viatu msikitini, aenda hivi akafanya kadha. Wewe uko nyumbani wapika, wafua vitu kidogo vidogo, mume wamsikiza katika yale ya halali, ukapata yote yale ambayo kwamba ameyataja, hata kama mwanamume hakuyafanya, hata kama mume wake hajakwenda haji, yeye atapata thawabu haji. Hata kama mume wake hajakwenda jihadi, atapata thawabu za jihadi. Kwa sababu gani? Amekuwa mke mzuri kwa mume wake. Huyu ndio mke mzuri. Yuko wapi leo? Mke mzuri leo ni yule siku hizi. Zamani ilikuwa mke akitaka kuolewa auliza mume ana kazi gani zamani. Siku hizi mume akitaka kuoa auliza mke ana kazi gani. Ndio sio? Zamani ilikuwa ukitaka kuoa mke atauliza afanya kazi gani mwanamume atakuoa kunioa. Lakini siku hizi mume atakuoa ambiwa afanya kazi gani? Afanya kazi, afanya kazi. Yaani yeye mwenyewe ataka mke ambaye afanya kazi, wasema bwana nataka kusaidia na maisha bwana. Saidia na maisha. Na wewe utapambana na maisha. Atoke utoke. Wala sisemi mwanamke hawezi kufanya kazi, aweza kushinda mwanamume, aweza kila kitu. Lakini kuna specialization aliyopewa yeye ambayo kama ni bora kushinda ile ya kufanya kazi, na ile haiweza zaidi mwanamume haiwezi. Wenyewe wasema what a man can do a woman can do better, sio? Ukaenda kuteka maji, mwanamke pia anaweza kwenda kuteka, ama kumaanisha hiyo, maanisha kupeleka gari peke yake, eh? Au maanisha what a man can do, ukiwa mwanamume apeleka gari, mwanamke pia anaweza kupeleka gari. Na mwanamume akienda kuteka maji kisimani, mwanamke pia anaweza kwenda, hawezi. Kazi za wanaume hizo. Lakini mengine hakubali kazi za wanaume. Kuna ukiingia mwizi nyumbani, anayetoka mbele mwanamke au mwanamume? Wewe ukiona kombo miko akimbia, wamuita brother yako Umar fulani, njoo bana, angalia kuna mende hapa, kuna jisikafiri hapa. Mbona useme mwanamke what a man can do au man can do better? Nenda kaue mende, mende huwezi kuua. Si kwa hufai, lakini kuna vitu si vako ni va mume, na mume kuna vitu si vake ni va mke. Kullu lahu nasib, kila mmoja na fungu lake, afanye kazi yake. Kwa hivyo hii ndo Uislamu, tuishi kila mmoja mahali pake, na hakuna kazi kubwa kama kulea binadamu. Leo mume wako aenda ni seremala, ni fundi wa chuma, ni fundi wa nyumba, ni yeye ashughulika na vitu, wewe washughulika na insan.
Katika alivyoviumba Mungu, Mungu asema walaqad karramna bani, wewe umepawa binadamu umwangalie, wewe umepawa kazi kubwa kushinda watu wote, lakini wewe hutaki ya Mungu, ataka ya mzungu. Wewe binadamu wewe hutaki ya Mungu, ataka nani? Wataka ya mzungu. Lakini ya Mungu ni huu mwanamke aliyosema fama, yani sisi fungule fama nusharikukum fil ajri, tuna thawabu gani sisi katika yale mnayoyafanya? Hakusema sisi tutatoka lini, sisi tutaka malipo. Tunao malipo ama hatuna? Kama hatuna ungekipata mtu sana, ungejua na sisi. Lakini kama tuna malipo, akatoka wahia tuhallilu wa tukabbiru istibsharan, akaenda akawaambia wanawake wote kuwa yani congratulation, na mumefaulu, mko nyumbani na thawabu za wanaume na zaidi mwazipata nyinyi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atutie fahamu, atutengezee majumba yetu, atuhifadhie wake zetu na mabanati zetu, na sisi wanaume Mungu ajalie wenye kusimama na majukumu. Kilichowafanya wanawake kutaka kutoka ni sisi tuliposhindwa kufanya majukumu. Pia sisi tumechangia, tuliposhindwa sisi kusimama kama wanaume, wanawake wakataka kuwa wanaume.